9:20. Your Excellencies, Heads of State and Government, and the champion of the AU institutional reform, I thank you.
Hoya guys, don't try to swipe up this video. Madam Samia Suluhu kimemuramba na amejaribu kupiga nduru place amejificha, ameamua kujitokeza na kuamua kupigia Rais William Ruto and Yoweri Museveni ili waweze kuachilia military za Kenya na Uganda waweze kuelekea pale kumrescue. Na ndio maana nakwambia ensure umelike video ili uweze kufikia watu wengi. Na ukisikia nimekwambia don't try to swipe up, ujue tu mambo imelemea Samia Suluhu. Hey, huyu mama I don't know atafanya aje. Juu nao venye tunaongea kumbe Samia Suluhu alikuwa amemwandikia William Ruto ujumbe kwamba waje wamsaidie, waje wamrescue. Juu pale mambo yamemlemea. Alianzisha akijua yeye ni tisho, lakini yamemlemea. Vijana wameandamana na wanasema ya kwamba hakutakuwa na break ya kuandamana. Kisa na maana ni kwamba Samia Suluhu alifungia opposition leader Tundu Lissu pale ndani na kawa amedeny asijaribu kuvie a presidential seat na hakuonekana kwa ballot papers. Cha pili, Watanzania wamedeclare kwamba hawataki kile chama ambacho kinaitwa Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa kikiongoza nchini Tanzania since independence, hawakitaki. So allow me just to play clips wakati ambapo nakwambia, na nataka nikuchezee conversation ya William Ruto and Samia Suluhu ambayo pia imeanza kupeana Wakenya imani ya kurejea kwenye streets. Kwa nini? Because kama William Ruto anaenda kuchukua military ama anaenda kuachilia military ya Kenya kuelekea pale Tanzania kwenda kurescue Mama Samia Suluhu, huyo ni dictator, then believe me Kenyans pia wanaenda kujam na kuanza kuandamana. Kama military ya pale iko upande ya wananchi, je, wewe utaachiliaje military yako kwenda kupiganisha wananchi wa pale Tanzania? How? How? Hapo ndo William Ruto anaenda kupitana na wananchi. Na ndo maana unaona kwa hii conversation utaangalia William Ruto akijaribu kufikiria zaidi wakati ambapo wanapata communication kutoka kwa Samia Suluhu. Unajua Rais William Ruto alipewa ujumbe on Wednesday, kumbe aliandikiwa ujumbe pamoja na Yoweri Museveni kutoka kwa Mama Samia. Then William Ruto wakadelay. Unaona, William Ruto akadelay, akaona it's like nikiingilia hii kitu itakuwa tena porojo, itakuwa tena blunder hapa Kenya. Na anajua tu wa Kenya venye huwa na react. Asisahau. Na ndio maana William Ruto anakumbuka kinaweza niramba than Samia Suluhu again. Unaona? So William Ruto akaamua kudelay ama akaamua kuassume. So yesterday tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2025, Samia Suluhu aliamua kupigia direct William Samoei Arap Ruto. Mwendo wa saa 3 na dakika 20 kwamba majioni jioni kwamba tafadhali naomba usaidizi wako. Same same to Yoweri Museveni. Because ukiangalia pale nchi ya Tanzania inachomeka na kuna kitu kinaendelea kubakia pale. Kama airport ilimalizwa. Hawa viongozi ambao wanafanya ndani ya serikali na wako na biashara tofauti tofauti. Unajua mfanyikazi wa serikali akiwa na biashara, ujue tu ni biashara kubwa sana. Unaona, ni biashara ya mamilioni ya pesa. So ukiwa na hiyo biashara, lazima wananchi walikuwa wanahakikisha wameingia pale, wameipora na wamechoma hiyo nyumba. Wameingia pale, wameichoma. Kama uko na biashara ya magari, wanaingia pale, wanachoma magari. Because wanaamini ya kwamba hawawezi enda na gari, itawaletea problem. Unaona, kitu walikuwa wanaenda nayo ni gas, wanaenda na TV, wanaenda na kila, yani vitu ambavyo wataenda kujisaidia navyo.
Unaona guys?
Kodi zetu hizi beba zote. Mamae choma na kituo hiki. Kuma nina zawa. Beba mali, choma mzigo tuondoke. Maneno. Kodi zetu hizi.
And kufikia pale kitengo cha human rights pia kiliweza kuelekea Tanzania yesterday ili kuweza kuonyesha kwamba tumekuja kutetea maslahi ya wananchi. Unaona, kitengo cha human rights kazi yao ni kutetea wananchi. So walikuwa pale baada ya kuangalia kwamba wanapolisi wameanza kuangamiza hawa vijana zaidi, wakaamua kuelekea pale, na wakati ambapo walifika pale walianza kushambuliwa.
Tukiangalia, tukitathmini masuala ya human right violation, maana yake tumepata distress call nyingi sana kuwa kuna watu wana shida huku na hapa na pale, na kufika tu hivi Watanzania waliona shati yangu wakaona imeandikwa Muhuri Muslim for Human Rights, watetezi wa haki za kibinadamu, wakaanza kutuandama polepole. Tulikuwa na mwandishi mmoja anaitwa Shaban Shoka. Sasa tukafikiri mzamza, mara wakamtukia Shaban, wale walikuwa wamevaa plain cloth, hatujui ni ile gani, lakini mmoja alijitambulisha kuwa ni usalama wa taifa. Basi sisi, mimi na wenzangu hawa wakereketwa, tukaepa, tukaacha hata gari pale.
So kumaanisha nchi ya Tanzania ama serikali ya Tanzania haikuweza kutaka kitengo cha human rights kwenda pale. And after that William Ruto pia alikuwa asha witness kwamba kitengo cha human rights cha hapa nchini Kenya kimeelekea pale na wamejaribu kuwa attacked. So tutawasaidia vipi? Unaona guys, hii ni conversation ya William Ruto na Mama Samia Suluhu. Breaking, we established that Samia Suluhu had two separate phone calls on Wednesday evening with President Museveni and Ruto to discuss security in the wake of the crisis. Both expressed their support to her and coordinate security matters. Sikiza.
9:20. Your Excellencies, Heads of State and Government, and the champion of the AU institutional reform, I thank you.
So mambo yamechemuka pale. Na ukiangalia hawa vijana wanasema hawataki Chama cha Mapinduzi ambacho kimeanza kuongoza nchi ya Tanzania since independence. Hawakitaki. Unaona, hawataki negotiation juu hiyo muda umeisha.
Na kuna mtu kapigwa shaba pale mguuni. Hii kumamake. Hii. Oh, mfungeni kitambaa. Oh, amebeba tuondoke naye. Oh! Oh, mfungeni kitambaa alipopigwa risasi hapo. Oh, si hatumwachi mtu sisi. Si hatumwachi mtu, nyewe asenge tu. Hii damu zinavujika kumamake hii. Hii.
Human rights monitors
Wamemfyatua risasi ya tumbo mwenzetu kabisa huyu, tunajitahidi ni damu tunajitahidi kuzuia, wamemshambulia risasi ya tumbo.
Authorities in Migori County.
CCM hatutaki, CCM hatutaki, CCM hatutaki, CCM.
And you know what?
Sitaki tuanze kunyoosha vidole vya lawama, tuanze kusema huyu ndio amesababisha tukafika hapa. Sasa tuko hapo. Kwa hiyo cha msingi tunatokaje hapo tulipofika? Mahali ambapo Watanzania wenyewe tunaanza kuharibu miundombinu yetu wenyewe, mahali ambapo Watanzania tunaanza kuuana kwa sababu ya uchaguzi, mahali ambapo Watanzania tumepewa amri ya kukaa ndani kama kuku wa kisasa ambao wamefungiwa kwenye banda, haturuhusiwi kutoka. Tumefikaje hapa? Mahali ambapo Watanzania sasa kwa siku tatu inaonekana ni kama miaka mitatu, maana hatujazoea kukaa ndani. Na unajua Watanzania wengi ni wale ambao anapotoka kwenda kubangaiza huko nje ndio anaweza kurudi na unga nyumbani. Sasa hatutoki, maduka yamefungwa, unga ndani umeisha, sukari imeisha, hata ukitaka kwenda kununua hakuna duka la kununua, limefungwa. Na yale ambaye hayajafungwa yamebomolewa, vitu vimechukuliwa ndani kwa nguvu. Tumefikaje hapa Watanzania na tutatokaje hapa? Bila kunyoosha vidole vya lawama, tumefika hapa kwa sababu ya uchaguzi tata. Kwa hiyo cha msingi cha kurekebisha ili turudi katika hali sawa ni mamlaka zilizoko madarakani sasa hivi. Utaniambia nani aliyoko madarakani sasa hivi? Si rais alikuwa ameshajiondoa? Kwa hiyo uchaguzi maana yake hatukuwa na rais. Rais alikuwa anagombea ili achaguliwe. Hatuna wabunge, bunge limeshavunjwa, ndipo tuingie kwenye uchaguzi. Lakini katiba yetu inasemaje? Tunapoingia kwenye uchaguzi, ni kweli hatuna rais, ni kweli hatuna bunge, lakini bado katiba inasema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama ndivyo ambavyo vimeshika dola sasa hivi pamoja na wananchi. Sasa kama vyombo vya ulinzi na usalama ndio vimepewa haki ya kikatiba ya kushika mamlaka sasa hivi wakati tunapoenda kwenye uchaguzi mpaka rais atangazwe, mimi mzigo mzima sasa wa hali ya tutatokaje hapa ninautupa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, polisi, usalama wa taifa, jeshi, JWTZ, jeshi la wananchi. Nyinyi sasa ndio mmeshika, mtatutoa mahali tulipofika. Kwa hiyo fanyeni maamuzi magumu. Ninajua kwamba kwa siku tatu hata nyinyi wakuu wa usalama, vyombo vya usalama hamjalala, mnajadiliana tumtoe nani. Wananchi ndio hawa sasa wameanza kuharibu mali. Nani atawatuliza wananchi waache kuharibu mali? Tutumie force, nguvu zaidi, tuwaue zaidi. Wako vyombo vingine vya usalama vinasema hapana, msiue wananchi. Sasa nani atatuliza nchi? Tumefika hapo tulipofika, nani atatuliza nchi? Sisi wakuu wa dini tukiongea mnasema tunaingilia siasa, lakini mahali ilipofika kila mtu ana mchango kutuliza hali hii mahali ilipofika. Sasa mtusikilize, tuna mawazo tu kidogo ambayo tutawapa. Mkipenda kuyafuata sawa, mkiyapuuza kama ilivyo kawaida yenu, bado muendelee kuyapuuza. Wakati Tulipokuwa tunaingia kwenye uchaguzi huu, mimi mchungaji na wachungaji wengine na maaskofu, nadhani hata kuna mashehe wana mawazo kama hayo, tulitoa mawazo kwamba jamani, tuahirishe huu uchaguzi ili vile vitu vinavyopigiwa kelele virekebishwe kwanza, na vikisharekebishwa tuingie kwenye uchaguzi ambao kila mwananchi anaamini tume ya uchaguzi na kila chama cha siasa kinaamini tume ya uchaguzi. Na tukiingia kwenye uchaguzi wa namna hiyo, tutaepusha ghasia za baada au kabla ya uchaguzi. Mkadharau maoni hayo, mkatuburuza, tukaingia kwenye uchaguzi. Sasa tumeingia kwenye uchaguzi tata na matokeo ndio haya, tuko hapa tulipo sasa. Watanzania ambao tulikuwa hatubaguani kwa misingi ya vyama vya kisiasa, sasa tunabaguana. Huo ndio ukweli. Si mnaona picha, magari ya CCM yanabomolewa, yanawashwa moto. Si mnaona picha, watu wanaenda kwenye mabiashara ya watu wakubwa wa CCM. Nimeona picha ya magari ya Esther yakichomwa moto, mabasi yale. Mimi nimewaomba vijana, msichome mabasi yale moto. Ile ni mali yetu. Hata kama hao walio wenye mali hiyo walizipata hizo pesa kwa njia ya wizi, kutuibia pesa zetu sisi wananchi, au kwa rushwa, hiyo ni mali yetu. Tubadilishe tu uongozi, alafu hayo mabasi tutabadilisha umiliki, bado yatusaidie sisi. Tukichoma moto tumechoma pesa zetu wenyewe. Haya, tukichoma magari ya watu wanaopita barabarani, bado ni sisi wenyewe wananchi tunajiumiza. Tusifanye hivyo. Hayo ni maoni na ushauri wangu kama mchungaji kwa waandamanaji. Option ya kuandamana haikuwa ndani ya mawazo yangu mimi kama mchungaji. Option yangu ilikuwa tukae, tuongee, tujadili yale zile tofauti zetu tuzimalize, tuingie kwenye uchaguzi bila tofauti kubwa za kisiasa. Lakini hayo yote yalikataliwa, sasa ni pasi, hayo yako nyuma yetu. Kilichoko mbele yetu sasa ni taifa lililogawanyika, taifa ambalo tumeanza kuuana wenyewe, taifa ambalo kuna hatari ya jeshi kuingia barabarani na kuchukua nchi. Ila nashukuru kwamba mpaka sasa hivi jeshi la wananchi wa Tanzania limejizuia, halijachukua nchi, na nimemsikia mkuu wa majeshi jana, hiyo kauli yake ilinifariji kidogo, kwamba jeshi pamoja na vyombo vyote vya usalama wanashirikiana kuirudisha nchi katika hali ya kawaida. Si kawaida wanajeshi na polisi na vyombo vingine kushirikiana kufanya mambo ya kurudisha nchi katika hali ya kawaida. Kwanza kwa sababu jeshi hawajafundishwa kutuliza ghasia, wao wamefundishwa mambo ya vita. Kwa hiyo jeshi kazi yake ni kulinda mipaka yetu. Lakini wakati sintofahamu kama hii inapoingia, katiba inaruhusu pia wanajeshi wachukue nchi, tuwe na serikali ya mpito, na jeshi litangaze ni baada ya siku ngapi uchaguzi utafanyika. Sasa tukipita barabara hiyo kuna hatari yake, na ndio maana nimefurahi kuona kwamba jeshi halijataka kupita barabara hiyo. Tukipita barabara hiyo kwamba jeshi limechukua, ni kwamba katiba inasitishwa, yani kunakuwa hakuna katiba tena, na katiba ikisitishwa tunakuwa na sheria za kijeshi. Ndio maana hata amri ya kutotoka nje sijui ilitangazwa na nani, kwa sababu kulingana na katiba amri hiyo inatakiwa itangazwe na amiri jeshi wa majeshi yote, yani rais wa Tanzania. Sasa kwa sababu rais hayupo, Amri hiyo imetangazwa na polisi. Hapo sijaelewa vizuri, mtanisaidia kwenye comment hapo. Nani alipaswa kutangaza amri ya kutotoka nje? Katiba inasema ni rais anaandika barua inaenda bungeni, bunge linakubaliana. Lakini sasa hivi hatuna bunge, sasa hivi hatuna rais, bunge limevunjwa kwa sababu tuko kwenye uchaguzi. Sasa kinachotufikisha hapa jamani, tusimumunye maneno, ni uchaguzi tata. Kwa hiyo tume ya uchaguzi hiyo ambayo ni tata, ambayo haikubaliwi na wananchi, haikubaliwi na vyama vingine vya kisiasa, ikiendelea kutangaza matokeo ya uchaguzi, inalichanganya taifa zaidi. Yani tunatumbukia zaidi kwenye matatizo, kwa sababu tume ya uchaguzi na uchaguzi wenyewe ndio sababu ya sisi kuwa hapa tulipo. Tumeanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tume ya uchaguzi hiyo iliyopo ambaye haikubaliwi, ingetakiwa inyamaze, hata isiongee chochote. Lakini cha ajabu, hiyo tume ya uchaguzi imeshatangaza matokeo ya uchaguzi kule Zanzibar. Tayari Zanzibar wana rais wao sasa hivi hivi tunavyoongea, na huku Tanzania bara, yani Tanganyika, bado ndo tunaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kule Zanzibar hawapigani. Na hapa naleta masuala ya muungano. Nilisema tusinyoshe kidole kwa mtu. Mimi sinyoshi kidole kwa mtu, nanyosha kidole kwa mambo yaliyoko ambayo ndiyo yanayosababisha mambo haya. Muungano, Jamhuri ya Muungano. Sisi ni Jamhuri ya Muungano. Tume ya uchaguzi ilitakiwa iwe ni tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano. Lakini Zanzibar wameshatangaza rais wao, kule hakuna maandamano, huku kwetu kuna maandamano. Huyu rais ambaye alikuwa ndiye amejitangaza, amebaki peke yake kwenye uchaguzi, yani Samia Suluhu Hassan ni raia wa Zanzibar, na kule Zanzibar wamemaliza uchaguzi wao na rais wao wanao, na huku bado, huku bara huyu raia wa Zanzibar anataka tena kuwa rais huku. Haya ndio mambo yanatuchanganya. Kwa hiyo cha msingi, mambo ambayo yameleta utata mpaka tume ya uchaguzi ikatiliwa mashaka ni hayo. Kwa hiyo hebu tuondoe maneno ya uchaguzi kwanza. Yaani kama mimi ningekuwa ni mmoja wa vyombo vya usalama vya taifa, ningesema kwanza tume ya uchaguzi inyamaze, kwa sababu katiba inasema ya kwamba wakati wa uchaguzi hakuna rais, na kwa sababu hakuna rais, anayetuongoza sasa hivi ni vyombo vya usalama ikiwemo mahakama. Ndio maana rais anapoapishwa anaapishwa na mahakama. Kabla hajaapishwa na mahakama, yeye sasa sio rais. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan sio rais wa Tanzania kwa sababu hajaapishwa. Kwa nini? Kwa sababu ya utata ulioko kwenye uchaguzi. Sasa kama utata uko kwenye uchaguzi, huo ndo unatakiwa ufutiliwe mbali. Si mliona barabarani picha jamani, watu wakimwaga maboksi ya kura wakiyamwaga barabarani? Ina maana hakuna uchaguzi hapo, kuna uchakachuzi. Alafu mbaya zaidi, sijui nani alitangaza kufunga vyombo vya mitandao ya kijamii na mkabaki wenyewe mkifanya mambo ya huo uchaguzi, tutajua mlifanya nini. Kwa hiyo hakuna kitakachotoka kwenye tume ya uchaguzi ambacho wananchi tutakiamini. Hiyo ni moja. Sasa tunatokaje hapa?